Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo itakuwa kidogo kutoa nasiha kwa wanandoa, nasiha za bwana na bibi harusi, nasiha kwetu sote wanaume na wanawake ambao tumeshaoa. Huyu bwana harusi na bibi harusi inatakikana wapewe waadhi, wapewe nasaih kabla ya wao ule usiku wa kukutana. Mara nyingi ada za makwetu, mimi nazungumza Afrika ya Mashariki, hufanywa nikah kwenye masjid, akaozeshwa yule bwana harusi, mashallah, furaha, na Mwenyezi Mungu adumishe furaha. Halafu sisi ambao tumealikwa tunamwambia barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma ala khair. Huyu bwana harusi huwa baadaye pale tunatoka naye sisi tunakwenda naye mpaka kwa ahli yake. Sasa ni bwana harusi. Hakikisha anapokuwa yutoka masjid, sasa twazungumza kwa tumemwozesha masjid, baada ya yeye tu kuozeshwa anasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba khairi zake na khairi ya maumbile yake huyo mke, na kuomba unilinde, unikinge, uniepushe na shari zake na shari za maumbile uliyomuumbia. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Anatoka akenda, ikiwa hii dua hakuisema pale masjid mathalan, anakwenda nyumbani, anamuona bibi harusi yuang'ara, yuanawir, bal wote wawili wananawir. Pale anapoingia anamwekea mkono kwenye bapa, anaileta hii dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Anamchukua bibi harusi, bal twasema wanachukuana bwana na bibi harusi, furaha iliyoje! Sisi wazazi, sisi wa karibu tunawambia barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma ala khair. Wanakwenda sasa, ikiwa wataingia ni chumbani kwao au mume amemchukua bibi harusi kwenda nyumbani, hakikisha unapokuwa waingia kwenye nyumba bwana harusi na wewe bibi harusi, bali sisi wazazi kuwakumbusha, unapoingia nyumbani unaleta dua, unasema Allahumma inni as'aluka khaira almaulaj wa khaira almakhraj Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Unamwomba Mwenyezi Mungu kuwa ya Rabbi, nakuomba khairi ya kuingia na khairi ya kutoka. Umesahau, ukiingia mkumbusheni waseme bismillah. Wanaingia kwenye chumba bwana na bibi harusi. Awalu laila, huu ni usiku wa kwanza mtukufu wa bwana na bibi harusi. Iwe washapewa nasiha, wawe kwenye hali ya wudhu, hali ya wudhu. Yule mume atakapokuwa ataka kuingiliana na ahli yake, wawe katika hali ya wudhu. Ikiwezekana wanaweza kuswali rakaatain, haijakuwa lazima, lakini wanaweza kuswali pale chumbani. Mume anakuwa imam na mke anakuwa maamuma. Raha iliyoje, furaha iliyoje, bashasha iliyoje! Usiku wa kwanza mume anakuwa ni imam wa bibi harusi. Ya Allah! Halafu wakishakutana inakuja dua, bwana na bibi harusi wanaiomba, au bwana harusi anaiomba kwa kusema Allahumma jannibna shaitan. Kwanza anasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaktana. Anasema bismillah, ewe Allah, tuepushe shaitan na umwepushe kwa kile utakachoturuzuku. Na ikiwa wamekadiriwa katika usiku ule kuwa ishike mimba, basi hicho kizazi hakitudhuriwa na shaitan. Lakini iwe sasa, na ni kwetu sote, sisi ni binadam, sisi ni ummati Muhammad. Mtume watufundisha sema, unapomwingililia ahli yako useme bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaktana, tuepushe na shaitan. Sema bismillah. Ukimwingililia ahli yako, mkishamaliza pengine mashallah, mashallah, vijana wetu Mwenyezi Mungu amewapa nguvu, ataka kwenda round 2, anatoka kabla ya kumwingililia ahli yake, anakwenda anajisafisha sehemu za siri. Wanajisafisha sehemu za siri, wanatawadha, hawaogi. Halafu ikiwa takuendelea tena, ikiwa round 2 round 3, si wrestling hii, yani ataka kumwingililia tena, anatawadha, anaileta dua, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaktana. Kutakapoadhiniwa alfajri, Allah Allah, hili ni jambo moja muhimu ndugu zanguni, nasiha najipa nafsi yangu, nasiha nawapa ummati Muhammad, katika makosa makubwa yanayotokea baada ya mume na mke kuozeshwa ni wao kukosa salatul fajr. Allah anaapa kwa salatul fajr kwa kusema wal fajr. Allah anasema inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Qur'ani inasomwa katika salatul fajri, malaika wanashuhudia. Itakuwaje iwe bwana harusi na bibi harusi wameozeshwa usiku mtukufu huu, halafu yule mume aikose salatul fajr, au bwana na bibi harusi waikose kuiswali salatul fajri katika wakati wake? Hakuweza kwenda fajri masjid, ngawa waswali hapo nyumbani, lakini waswali kwa wakati. Allah anasema wal fajr, anaapa kwa wakati wal fajr, na anasema inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Qur'ani ambayo ndio swala yenyewe ya salatul fajri inashuhudiwa na malaika. Allah Allah, wazazi, Usiku wa kwanza ule wa bwana na bibi harusi, tusimame pamoja kuhakikisha kuwa bwana harusi na bibi harusi wataswali salatu alfajri. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.